Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Siku moja niko pa dukani, aliwahi kunipigia simu.
Ndio. Yeye Diamond mwenyewe.
Ye mwenyewe Diamond alinipigia simu kwa ushahidi ye mwenyewe mpaka kumuuliza. Alikuwa amevaa kilemba.
Mhm.
Aliponipigia nikamtizama, kaona bana, huyu bwana amenipigia simu kweli ni yeye. Nikamwambia mwenzangu nimkamate. Ikapita na kata moja kwa moja na namba zikapotea moja kwa moja.
Mm.
Nikashangaa sana.
Alikupigia ilikuwa ni video call, yani ukawa unamuona, kwa sababu mtu akikupigia tu kawaida ni ngumu kujua huyu ni fulani.
Nikamuona, nilimuona kabisa ni yeye amevaa kilemba cha uhakika.
Ulivyomtazama alivyokupigia simu, ukimtazama yeye na wewe mnafanana kiasi hicho mpaka ukasema ni mtoto wako?
Alifurahi sana. Nilifurahi sana, lakini nikasikitika tu kitu kimoja, kwa nini tusionane tena? Alipofika kwenye uwanja akapiga simu, bwana, ni njoo, njoo, njoo hapa tuonane mzee. Nikasema mimi siwezi kuja huko, mimi ni mgonjwa, nilikuwa mgonjwa wakati nimefanya operation wa mshipa.
Mm.
Mimi siji huko, njoo yeye huko. Basi akapata kama ni hasira, kama ni nini sijui. Akamwambia washa, washa mashini, wakawasha mashini wakaondoka.
Kwa hiyo alipokuja huku Kahama alihitaji kuonana na wewe ambaye ni baba yake, lakini akakuita uwanjani, hakufika hapa nyumbani.
Akufika adishi.
Na wewe kama baba ulitamani afike nyumbani?
Afike nyumbani, tamani afike nyumbani. Kwa hiyo tukakosoana naye. Na nilikuwa na sauti kabisa, ilikuwa nasema namna tulikuwa tunawasiliana mimi na kwenye uwanja.
Mm.
Na yakaribika hivyo. Kabidi abakie, akaenda Geita. Nikapiga simu Geita.
Mm-hmm.
Kumpigia simu Geita, nikampigia akaitika DJ. Alipoitika DJ, nikamwambia bana, huyu bwana akitaka kuja kuniona mimi, aje anione amevaa koti, amevaa nguo watu wasio mjua mjua, na aje na gari wasioijua, ni vizuri zaidi. Tutaonana vizuri kwa usalama kabisa.
Mm.
Sasa mpaka hivi sikupata jibu huko Geita, mpaka leo hivi sijapata jibu.
Na haujawahi kumtafuta tena, kupiga simu au kutumia njia nyingine?
Wala hata sijafanya. Sijafanya.
Lakini mzee wetu, kuna kitu pia tunahitaji tukifahamu kwa upana. Wewe hapa kama unatuchanganya fulani hivi, mliachana ilikuwa ni mwaka gani? Kwa vile ambavyo uliachana na mama yake ilikuwa ni mwaka gani kipindi mnaachana kule Bujumbura?
Iko mwaka 88.
Nasibu amezaliwa 89, ni kwamba ile 88 ndo mliachana, mama alikuwa tayari ni mjamzito.
Niliachana mjamzito, 88 mjamzito.
Mbali na wewe kufanya jitihada za kuwatafuta, mama amewahi kukutafuta yeye kama baba wa mtoto?
Hata siku moja. Hajawahi kunitafuta.
Uliposikia mtoto wako anaitwa Nasibu Abdul na si Nasibu Makame, ulijisikiaje? Uliwahi labda kutafuta jitihada ujue kwa nini mtoto wangu anatumia jina la mwanaume mwingine?
Mimi nilijua ni mambo ya kawaida, mambo ya dunia. Mama anza kumpa mtoto baba wote na sio baba yake. Nilijua ni kawaida tu, nikaona vizuri niache tu.
Mm.
Nikaachilia tu, lakini mpaka sasa nimeshaona imeshakuwa kero. Kwa hiyo moja kwa moja ni mtafute kiuhakika.
Mm.
Sio kwa ajili ya ameshakorofishana na ule baba ndio, hapana. Nilikuwa namtafuta tu.
Ni kwamba ulikuwa unatamani kuonana naye na kumpata, si kwa sababu amekosana na baba yake ambaye tulikuwa tunamfahamu, ndio maana labda umejitokeza kumtafuta.
Kuona naye na kumpata. Hapana. Hapana, hapana. Simtafuti kwa sababu hiyo. Namtafuta kwa sababu nilikuwa namtafuta. Sasa nipata wakati wa kumpata sasa, kumtafuta kiusawa sasa. Na nitampata najua tu mimi nilikuwa na uhakika kwamba baba ni baba tu, ataonekana tu. Hauwezi kumpata baba, hauwezi kumpata baba asokuwa baba yako. Baba yako, baba ni baba tu. Kwa hiyo nikajua inshallah tutaonana tu Mungu akipenda. Na mpaka sasa na imani kama tutaonana. Mimi tunafikia hapa, alhamdulillah rabbil alamin.
Mtaonana.
Tutaonana tu.
Unamfahamu yule baba ambaye tulikuwa sisi tukimfahamu kama baba yake mzazi anaitwa Mzee Abdul Nasib? Wewe na yule mzee labda mnafahamiana, mmewahi hata kutofautiana kwenye kugombania mwanamke ya mama yake labda?
Hata siku moja mimi sijatoka hapa Masumbo kwenda Dar es Salaam hata siku moja.
Si kwa kipindi hiki, kipindi kile ambapo kwa sababu kwa mujibu wa mzee,
Hatujawahi kugombana wala kuonana naye mimi na yeye.
Abduli, yeye anasema ameishi na mama ni muda mpaka kuna ujauzito mwingine uliwahi kutoka ndo wakaja wakapata ujauzito wakamzaa Nasibu. Lakini wewe unatuambia umeachana na mama mwaka 1988 Bujumbura akiwa ni mjamzito. Mzee anatuambia alikuwa akiishi naye Tandale kipindi hicho. Sasa huyu mzee labda unamfahamu, umewahi kumuona, mmewahi kutofautiana ile unajua kama vijana kipindi hicho mna share mwanamke mmoja
Hata siku moja mimi na yeye hatujaonana. Hatujawahi kuonana hata siku moja mpaka leo. Ila mimi nishamuona kwenye picha, kwenye nini anapiga tu rap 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 rap.
kwenye simu.
Kwenye simu nilikuwa nayo hiyo kanda ya yeye anapiga muziki baba yake anakatika, lakini mimi sijawahi kumuonana macho kwa macho.
Baba yake yule. Kipindi anaimba.
Ndio kweli.
Mbali na mzee Abduli ambaye sisi tulikuwa tukimfahamu kama baba, mama juzi ametufahamisha kuna mzee anaitwa Mzee Salum Nyangi. Huyo vipi? Mlikuwa mnafahamiana kama mna share mwanamke mmoja kwa kipindi hicho, unamfahamu? Labda unaweza kutupa historia yake japo kidogo.
Simfahamu. Sifahamu chochote kabisa. Sifahamu kabisa.
Humjui huyo baba yake ambaye sasa hivi
Wala simjui. Simfahamu wala simjui.
ambacho unatambua baba ni wewe peke yako?
Natambua tu kama mimi ndo baba yake, na ule Abdul alikuwa tu ni mchezo kuigiza tu.
Mchezo wa kuigiza unamaanisha nini?
Na maanisha kwamba ilikuwa ni kama vile wamefanya kina Kingwendu wakina nani Majuto, na ni kama vile mchezo wa kuigiza.
Yaani unaweza kuigiza kama baba au mimi sijakuelewa mzee wangu?
Walikuwa wanaigiza tu kama vile huyu ni baba tu.
Ni kwamba unachomaanisha mzee Abduli kwa Nasibu na mama Nasibu alikuwa akisimama kama baba, lakini si baba kama ambavyo sasa hivi wamemkana.
Sio baba. Ndio hivyo, ndio hivyo. Umeshaelewa tu na wananchi wataelewa tu ninavyosema kwamba walikuwa anaigizwa tu, sio baba halisi.
Kwamba alikuwa ni mtu tu amewekwa, lakini si baba halisi. Tunahitaji tujue vitu vingi sana ambavyo tunatamani kuvifahamu. Unasema ulikutana na mama Nasibu Bujumbura, ndipo ambapo mlikutana. Baada ya pale mkapotezana, ukaenda hadi kumtafuta kwao. Labda ili hata wale wanaomfahamu Mama Nasibu waweze kuamini kwamba kweli wewe ndio baba. Wewe unamfahamu vipi Mama Nasibu, yeye na familia yake, japo kwa ufupi kidogo uweze kutuelezea?
Na Nasibu mimi namfahamu ya kwamba yeye alikuwa anifahamisha kwamba mimi kwetu ni Kigoma kwa Kasim Ramadhani Bukuku. Pale pana Kasim Ramadhani ndo baba yake. Pana Zuberi Bukuku, pana Ismaili Bukuku. Tu sehemu moja tu. Nyumba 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 nyumba. Na pana Hamisi Bukuku. Kwa hiyo wako pale, najua hivyo.
Katika familia yake Mama Dangote wamezaliwa watoto wangapi?
Katika familia wenyewe, katika familia yake ni wengi, siwezi kufahamu. Pana wakina Ismaili, pana Ismaili kaka yake tena na Sandra mwenyewe.
Mbali na mzee Abduli, nataka kujua mama yake, huyu mzazi mwenzio mama yake Nasibu, kipindi mnakutana tayari alikuwa na mtoto mwingine au ni ujauzito ule ule uliompa wewe?
Ule nilimpa mimi ndio ujauzito nilikuwa nafahamu hivyo. Mimi
Huyu mama ana mtoto mwingine ambaye sisi tunamfahamu kwenye mitandao, tumekuwa tukimuona anaitwa Esma. Wewe haumtambui kama mtoto wa mama Nasibu?
ni mtoto wake.
Unamtambua? Kipindi mnakutana?
Lakini nilikuwa sifahamu.
Aha.
Nilikuwa sifahamu. Nilikuwa najua ndo mtoto wake wa kwanza huyo Nasibu. Nani Diamond. Nilikuwa najua mtoto wake ndo mtoto wa kwanza, kumbe ana watoto wengine. Hayo yapo, yanapatikana hayo.
Hakuwahi kukwambia kwamba mimi na mtoto?
Hakuwahi kuniambia mimi mtoto mwingine, hakuwahi kuniambia.
Kipindi nazungumza na wewe ulituambia kwamba wewe na mtoto wako mnafanana sana mpaka kuna vitu vingine ukasema yani ambavyo ukimwona tu mtoto wako utagundua kwamba hivi vitu, yani huyu ni mtoto wangu. Ni vitu gani hivyo ambavyo unahisi unavyo na Nasibu anavyo?
Kwanza mimi nikivua shati ukiniona kifua changu na cha kwake imefanana.
Baba, mbona yeye anaenda gym? Kwani wewe unaendaga gym?
Amsende ni gym. Unaona miguu yangu, nipiga tepu kwanza miguu yangu. Unaona miguu yangu jinsi ilivyo.
Ndio.
Ana utu. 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 Anatu. Jinsi nilivyo nikisimama na mwendo wangu, japokuwa niko mbovu, na mwendo wangu unataka kufanana na mwendo wake. Najua ni mtoto wangu kabisa. Damu yangu. Na tukipimo mimi na yeye nitakuta damu moja O positive. Mimi niko na O positive. Damu yangu.
Kitu gani kingine ambacho ukimtazama Nasibu pale unavyomtazamaga kwenye picha, ukijitazama na wewe unasema huyu ni mtoto wangu, ambacho mnafanana kitu kingine?
Na nikimtizama namuona ananifanana sana. Sura anafanana na mtoto wangu huyu Zuena, huyu yuko hapo hapo shamba wanamuita sijui mpaka Mrisho.
Atakuja.
Mwite dada Zuena.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.